Valentine's Day tayari ishafika na tayari tushaanza kujiandaa jinsi gani ya kusherehekea siku ya Valentines, lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa haufahamu ni kwa namna gani unaweza ukasherehekea siku hiyo ya wapendanao. Unajua hii siku wengi wanaichukulia kama ni siku maalum kwa wawili wanaopendana na kujumuika pamoja. Sawa sawa, eh? Well said. Kwa wale ambao wanaisherehekea siku hii, ni mambo gani ambayo wanaweza wakayafanya kwa siku hiyo? Wengi watakwambia wanangoja ile dina, wakutane na wapenzi wao, waende sehemu ambazo wanazipenda. Wengine wangesema kuwa watapelekana mazingira fulani ya garden na vitu kaa hizo, lakini si kweli. Haya mambo yanatakiwa yaanze asubuhi mapema, kwa sababu siku hiyo tushaichukulia maalum kwa ajili ya wapendanao. Last time nilikwambia kuhusiana na mtu ambaye anatakiwa asherehekee siku hii akiwa hayupo kwenye mahusiano, lakini leo nawaletea mambo 10 ya kufanya siku ya wapendanao ukiwa na mpenzi wako, right? Yes, hii ni 10 over 10 ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry na niko tayari kukwambia vitu 10 ambavyo unatakiwa kuvifanya siku ya wapendanao. Kumbuka kuwa napewa shavu la kutosha na Tecno Mobile Tanzania, na usisahau kwamba niko na Lifeline Technology ambao hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops OG, ambao wao pia wamekuletea punguzo la msimu huu wa wapendanao. Katika msimu huu wa wapendanao, kanunue bidhaa yoyote kutoka kwao, kutoka dukani kwao, utapata punguzo katika bei ya bidhaa husika. Au unaweza ukawafuata sasa hivi kupitia Instagram account yao, wanafahamika kama lifeline_tz. Utakuwa umetisha kinoma noma. Hawa wananipa mimi sababu 100 za kukusogezea mambo 10 ya kufanya siku ya wapenda nao ukiwa na mtu unayempenda, right? Okay, sasa bila kupoteza muda, acha nikusogezee mambo 10 ambayo nimekuahidi kuwa nitakuja kukusogezea. Kwanza kabisa, jambo la kwanza, kwa sababu nimekuambia hii siku ni maalum kwa ajili ya nyinyi mnaopendana, basi anza kupata kifungua kinywa chako ukiwa kitandani. Yaani nikimaanisha breakfast yako ipate ukiwa kitandani. Ni jambo ambalo linaonekana kifahari sana, lakini sio hivyo, sio kifahari, ni uamuzi tu. Wanakuambiaga kupanga ni kuchagua. Sasa chagua wewe siku hiyo iwe special kwa ajili yako wewe na mpenzi wako. Basi kifungua kinywa siku hiyo anza kukipata ukiwa kitandani. So anza siku yako kwa kuamka pole pole ili usimwamshe mpenzi wako. Ingia jikoni, muandalie kifungua kinywa ambacho anakipenda zaidi. Unajua ni siku special kama tulivyoongea. So muandalie kitu ambacho huwa anakipenda zaidi kukitumia kama kifungua kinywa. Hakikisha kuwa ukipika kifungua kinywa chako unaweka mazingira safi ili asimboe kwa namna moja ama nyingine. Then weka kifungua kinywa chako kando, alafu muamshe pole pole kwa kumbusu mpenzi wako. Lakini hii inaweza ikafanywa na mwanamke au na mwanaume. Yoyote ambaye ananisikiliza sasa hivi anaweza akaamua yeye kuapply. So muamshe pole pole. Kama kuna maua ambayo ulikuwa umeyatayarisha tayari kwa ajili ya kumpatia, basi unaweza ukamwamsha huku unamnusisha yale maua, right? Hadi mahaba bana, unamnusisha ili akiamka basi afurahi kwamba hey, na harufu pia ni nzuri. Oh my God. Utakuja kunishukuru baadaye, right? Fanya hivyo, muamshe pole pole, na akiamka then unamwambia karibu breakfast, right? Mimi najua tunaelewana bana. Hii itakusaidia sana kumfanya mpenzi wako na wewe mwenyewe siku yenu iwe nzuri na yenye mahaba mengi sana. Kwa hivyo point ya kwanza au kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya siku hiyo, hakikisha mnapata kifungua kinywa mkiwa kitandani. Okay, kama tulivyokubaliana kwamba hii siku ni maalum kwa ajili ya mapenzi yenu. Tunajua kila siku mnaonyeshana mapenzi, upendo ulio nao juu ya mpenzi wako, lakini hii siku tunaonyeshana zaidi. Unajua kuna bize za hapa na pale kwenye siku za kila siku, siku za kazi, unakuwa bize na kazi, mara mnapishana kwenye kurudi nyumbani na vitu kaa hizo. Lakini hii ni siku ambayo sasa tutaitenga ili Wewe ubize wako wote leo, achana nao na mimi nitaachana nao. Then ni kama siku fulani tukae tuongee kwa pamoja na nini. Sasa kama nilivyokuambia, point ya kwanza au jambo la kwanza, basi mpate kifungua kinywa mkiwa kitandani. Lakini jambo la pili, siku hiyo basi mkishapata kifungua kinywa, nendeni mkaoge pamoja. Nyinyi ni wapenzi, right? Nendeni mkaoge pamoja. Baada ya kupata hicho kifungua kinywa mkiwa kitandani, ni wakati wa nyinyi wawili kwenda kuoga. Tena kwa kuoga na suggest maji ya moto. Najua labda kuna mtu mwingine sijui allergy naweza nikasema, au huwa hapendi mwenyewe kuoga maji ya moto, lakini kwa siku moja si mbaya. Unaweza ukaoga maji ya moto kwa siku moja hata kama yanakuboa, lakini unaoga tena. Hata kama ni bafu lenu fulani vizuri na nini, mnaweza mkawa mnapata hata muziki, lile bafu umeliremba kweli kweli, maua na nini, vitu kaa hizo, mishumaa na vitu kaa hizo. Lakini kama bafu lako linakuruhusu kufanya hivyo, lakini kama halikuruhusu, basi nyinyi wawili kwenda kuoga pamoja ina mata zaidi. So nenda pale mkaoge kwa mapenzi mazito, mahaba mazito, kwa sababu tuko kwenye siku ya wapendanao. Yes, tunapendana kila siku, lakini hii siku acha tuifanye iwe special zaidi na zaidi, tuoneshane mapenzi, right? Twende tukaoge pamoja na nini. Nenda na mpenzi wako mkaoge pamoja, tena kwa lugha tamu kweli kweli. Nendeni mkaoge pamoja. Hilo ni jambo la pili la kufanya siku hiyo ya wapendanao. Jambo la tatu, mmemaliza zenu kuoga na nini, mmeshajiandaa vizuri, mnapoa, mna chillax, mnaangalia filamu, wazee wa movie, ma popcorn kaa yote, unanielewa eh? Basi mnaandaa kama ni popcorn au kama mtapata wine wakati wa kutazama movie, it's okay. Lakini mara baada ya kuoga pamoja, jambo la tatu ambalo mnatakiwa mfanye siku hiyo, basi mnaweza mkaenda inaweza ikawa ni chumbani huko huko, labda mnaangalia kwenye laptop au laptop yenu tena mmeipata pale Lifeline Technology, right? Au mnaangalia kwenye TV. Basi mnapoa wenyewe. Kama mama anaweza kamwegamia boyfriend wake kifuani, it's okay. Lakini pia kama mnaweza mkakaa kawaida, lakini kuna vimikao fulani, mimi najua tunaelewana. Make sure mnaangalia movie ya mapenzi, movie ambayo inaenzi kile ambacho mnacho nyie, sio mnaanza kuangalia movie za kivita tena. Oh, mtaishia kugombana hapo, oh, ulinikorofisha hivi. No, angalieni romantic movie, itawasaidia sana kuenjoy siku yenu. Mtarekebisha makosa yenu, mtaenjoy mapenzi yenu. Lakini pia unako download movie, zile sehemu ambazo tuna downloadia movie huwa wanaweka suggestion kwamba hii ni horror movie, hii ni romantic movie, hii ni movie ya namna gani. Kwa hivyo make sure unachagua movie ambayo ni romantic movie. Kwa hiyo jambo la tatu, angalieni movie pamoja. Okay, kifungua kinywa mmekipata mkiwa kitandani, mkaenda mkaoga wote, mkawa mnaangalia filamu pamoja. Jambo la tatu. Jambo la nne, basi chakula cha mchana muende mkapate sehemu ya wazi. Make sure mnaenda kula chakula katika sehemu iliyo wazi ambayo inaonekana ina starehe yake hii kitu ninayowaambia. So baada ya kuangalia filamu yenu, mpeleke mpenzi wako kula chakula cha mchana katika sehemu iliyo wazi. Unaweza ukaenda restaurant ambayo unaijua au kampeleka picnic mpenzi wako. Mpeleke sehemu ambayo inaweza ikawa ni hifadhi yoyote, tandika mkeka, toa vinywaji na chakula cha mchana, bila shaka atafurahi sana. So make sure unaenjoy kwa namna hiyo. Yani nendeni mkapate chakula cha mchana sehemu iliyo wazi, Mpate upepo wa Mungu. Achana na AC, achana na feni, mpate upepo wa Mungu. Sijui unanielewa? Upepo mwanana, huku mnapata chakula cha mchana mkiwa pamoja. Lakini pia sio lazima uapply vitu vyote ambavyo nasema vyote 10. Unaweza ukachagua kuapply vitu 5 ambavyo unaona vinaendana, au ukachagua chagua cha 6, cha ngapi cha ngapi. Lakini jambo la 5 ambalo unaweza ukafanya na mpenzi wako, mnaweza mkaamua tu mkaenda kupanda mlima, labda mkaona uzuri wa mali asili za Tanzania, right? Nendeni mkahike huko, nenda angalia sehemu nzuri ya nje, lakini sasa kwa mwaka huu nenda pale na mpenzi wako mkiwa pamoja, mkaangalie uzuri wa nchi, hewa safi. Hii ni njia nzuri ya kufanya bondi yenu iendelee kuwa inahitajika zaidi. Yaani wewe utake bondi yenu, lakini pia mpenzi wako atake bondi yenu. Nendeni huko mkafanye hiking na mkaenjoy uzuri wa nchi. Utalii wa ndani, right?
Jambo la sita lingine unaloweza ukamfanyia mpenzi wako, mnaweza mkabadilishana barua za mapenzi. Unajua mtindo wa barua ni wa muda mrefu sana. Mtu anakwambia la nne huko ndo watu walikuwa wanaandikiana barua, lakini no, unaweza uka-apply sasa hivi alafu ukaniambia ni matunda mazuri kiasi gani mara baada ya kubadilishana barua za mapenzi zenye ujumbe wa mapenzi na mpenzi wako. Mimi nahisi hii ni njia nzuri sana kwa kusherehekea siku ya wapenda nao, kwa kumwandikia barua ya kumshukuru mpenzi wako, lakini pia ya kumwambia ni jinsi gani ana maana kwenye maisha yako. So unaweza ukamwandikia, yeye pia akakuandikia, alafu mkabadilishana zile barua. Wewe unaandika ni jinsi gani unamshukuru kwa kuwa kwenye maisha yako, lakini pia yeye akakuandikia ni jinsi gani una maana kubwa kwenye maisha yake. Hii pia ni njia nzuri sana ya kusherehekea siku ya wapenda nao. Okay, nimekuambia kwamba sio kila kitu ukiapply ninachokisema. Kuna vingine unaweza ukaona ni vigumu kwako kuviapply, either kwenda hiking na vingine vingine nilivyosema, lakini vingine vinaweza vikawa vinawezekana, lakini kingine kikawa kinawezekana pia na ni cheap zaidi ya kile kingine. So make sure unachagua kitu ambacho kinaendana na wewe, usijiumize sana, right? Mbali na kutoka nje na nini, mnaweza mka have picnic ya nyumbani, yani indoor picnic. Unajua sasa hivi labda kuna sehemu nyingine ambazo kuna hali ya baridi ambayo haitakuruhusu pia kutoka labda kwenda hiking na vitu kaa hizo. So unaweza ukaamua tu mkapanga picnic ya ndani. Picnic meal. Mkaandaa chakula cha nyumbani ile, mkaandaa zenu chakula ambacho kinaendana, lakini sio tena ndo mnapika ugali huo wa muhogo, no. Unaweza ukaagiza pizza, unaweza ukaagiza yani chakula fulani si heavy sana, lakini ni chakula kinaendana na mahusiano. Unajua kuna vyakula unakula ili upate nguvu uishi, alafu kuna vyakula unakula for leisure, yani kwa kurelax, yani chakula cha mapenzi, right? Unaweza ukaagiza pizza na soda hapo, au mkaagiza, yani mnaweza msiagize pia, mnaweza mkapika wenyewe, mkapika cookies kwa ajili yenu wenyewe. So mnaweza mkafanya picnic ya ndani, yani wenyewe mkaamua tu msitoke siku hiyo, mshinde ndani, mka have fun, very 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 easy. Uko wewe tu na mpenzi wako, mnapiga story kuhusu mapenzi yenu, mnakumbushana ilivyokuwa wakati mnakutana na nini. Inakuwa indoor picnic lakini very romantic. Jambo la nane, mara ya kwanza nilikwambia utaweza ukaandaa breakfast alafu mkaenda kuipata kitandani pamoja na mpenzi wako, right? Okay, sasa jambo la nane, mnaweza mkapika pamoja. What about this idea? Yeah, mnaweza mkapika pamoja chakula cha mchana kwa ajili yenu. Yes, wanasemaga chakula kinaweza kikaongeza upendo, unajua eh? Kwa nini msipate quality time ya kuandaa chakula mnachokipenda kwenye siku ya wapenda nao na mkapata lunch au dinner kwa pamoja? Yes, hii ni rahisi pia, unaweza ukajaribu mkapika kwa pamoja wewe na mpenzi wako. Kuna zile za hapa na pale, labda mwanamke ndio huwa anaandaa chakula au wengine wanawekeana zamu, lakini siku hiyo mkaamua mkapika pamoja kwa kusaidiana, tena very romantic way, na ukasherehekea kwa njia nzuri sana siku ya wapenda nao. Okay, jambo la nane, mnaweza mkapika pamoja, right? Iwe ni lunch au dinner au mkapika vyote au kimojawapo, it's okay. Lakini kitu kingine, mnaweza mka dance pamoja. You know dancing, right? Mnaweza mkacheza pamoja. Hiyo ni siku yenu, ni siku yenu ya kuenjoy, ni siku yenu ya kufurahia mapenzi yenu, lakini pia kuyafanya yadumu zaidi. So mnaweza mkachukua ka time tu kucheza pamoja, mnaachana na dina ya kutoka nje na nini, au ndo kama hiyo lunch ya kutoka nje, basi mnaamua kuweka nyimbo ambazo mnazipenda wenyewe, alright? Mnacheza pamoja. Usiniambie oh, mimi naweza nikawa sijui kucheza. Sasa jinsi ambavyo unacheza vibaya ndo jinsi ambavyo inakuwa romantic way kwa mpenzi wako. Right? Yani vile utavocheza vibaya si atacheka. Sasa ile kucheka, you make her happy, you make him happy. So it's very good way Kwa kusherehekea siku ya wapenda nao ukiwa na mpenzi wako. Chezeni, eh? Chezeni pamoja. Na sio kucheza tu, mnaweza mkaamua siku hiyo mkaitumia vizuri, labda mkaamua tu kufanya hata karaoke. Mnaweka karaoke pale. We hujui kuimba, labda mwenzio anajua kuimba, au mwenzio hajui kuimba, we unajua kuimba, ikawa very romantic way. Yani the way unaimba unafanya enjoy, lakini pia the way anashindwa kuimba anakufanya uwe happy. So ikawa ni njia nzuri pia ya kusherehekea siku ya wapenda nao pamoja na mpenzi wako. Then jambo la 10, tumeshafanya vitu vyote ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimefanya mpenzi wako enjoy, lakini pia wewe uenjoy. Make sure una zawadi. Make sure. Mimi najua ni jinsi gani zawadi huwa inaleta tabasamu usoni kwa mtu, lakini pia wewe unaipewa zawadi ni jinsi gani unajisikia vizuri. Alafu sio zawadi tu, huyo ni mpenzi wako, so unamjua vizuri, yani unajua kipi anapenda, kipi hapendi, right? Sasa make sure unapata zawadi ambayo yeye anaipenda, yani anaipenda zaidi. So unajua kitu anachokipenda, lakini vitu vingine vinaweza vikawa expensive, hauwezi kuviafford, lakini yeye anavipenda. Achana na hivyo vitu. Tafuta kitu ambacho anakipenda zaidi. Let's say yeye anapenda simu aina fulani. Wewe hauna uwezo wa kununua hiyo simu, lakini unaweza ukampa simu ambayo haitofautiani sana na ile, kama una afford, lakini usije ukajitutumua sana, mwisho wa siku Valentine ikapita ukashangaza ulimwengu. No. Unavompa ile zawadi mwambie, babe, I know unataka macho matatu, lakini this iPhone X ndo ninayo sasa hivi, lakini I will make sure nikupatie hiyo macho matatu. Ni kitu kidogo, lakini unajua kuna kitu kingine mtu anaweza kukiafford yeye kama yeye, lakini anapopelekewa na mpenzi wake ina matter zaidi. Make sure una zawadi siku ya wapenda nao bana, hata kidogo tu, ili mradi mtu ajue ulikuwa unamuwazia. So fanya yote, bilingika kote, mpe zawadi ya kushika, sio zawadi ya kumpeleka dinner sijui nini. Mpe zawadi ambayo akiona atakumbuka kwamba this was Valentine Day in 2021 and my man or my girl alinipa hii kitu and I thank God for him, I thank God for her. So itakusaidia sana kutengeneza mahusiano mazuri wewe na mpenzi wako. Sitashangaa watu wanazidi kuwa pamoja kwenye mahusiano kama tu wata apply hivi vitu ambavyo tunavizungumza hapa. Ni vitu vidogo ambavyo unaweza ukavipuuza, lakini vinaweza vikakusaidia sana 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 kuyatunza mahusiano yako au kuyafanya mahusiano yako yazidi kudumu. Yes, naweza nikawa single lakini nikakupa ushauri kwa ajili ya kuyadumisha mahusiano yako, right? Hope kila mtu atakuwa na Valentine's Day iliyo njema zaidi yeye na mpenzi wake, na naomba Mungu kila mtu aenjoy kwa nafasi yake, na kila mtu aenjoy kwenye kuapply hizi njia kwenye kusherehekea siku ya wapenda nao. Na wapenda sana sana sana, Mungu awasaidie muwe na mwisho mrefu wa mapenzi yenu. Hii ilikuwa ni 10 over 10 ya Rick Media. Hope kila mtu amepata njia yake moja au mbili au tatu za kusherehekea siku ya wapenda nao na mpenzi wake. God bless you. You guys mnapendezana sana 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 sana. So endeleeni kupendana. Make sure not to follow Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official. God bless you. Muwe na Valentine njema. Tunawapenda sana sana sana. Peace. Bye bye.